Operation mimi basi nimeshachoka, maana toka nipo mdogo. Operation tu. Huyu nikaona mimi nitakufa hospitali. Nikamwambia daktari, naomba nirudi nyumbani, nirudi nikafie nyumbani, maisha yangu basi. Mtu asipokula maisha yanakuwa basi, na mimi natamani kula ila siwezi, kila nikila natapika.
Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kumuona Hajira, lakini kama unaona hali yake jinsi ilivyo hapo, na ametoka hospitalini leo na siku ya pili na siku ya tatu, si ndio? Ya nne, ana siku ya nne tangia ametoka hospitalini. Kwa hiyo nimekuja kumuona hapa, kidogo hali yake si nzuri, lakini kama mnamuona afya yake ilivyo, jinsi alivyo yeye mwenyewe, nadhani mnamuona hapo. Lakini pia nitaongea naye nijue, maana tangia kumetokea kashikashi nchini kwetu Tanzania sijapata wasaa wa kuonana naye na kuzungumza naye ipoje, lakini kama unamuona mwili wake umekonda, yani amekonda zaidi, unavyomuona mpaka mifupa ya ndani inaonekana, yani mwili wake umekuwa dhaifu dhaifu, si yule Hajira ambaye tumemzoea ukimkuta kila siku. Na ukiangalia mguu wake huu upande wa kulia hapa, kama unauona huu umevimba, unaona tofauti na huu mwingine. Ni huu mguu ambao alinitumia message akaniambia, kaka, mguu wangu unaoza, unanuka ndani hapa nilipo, hali yangu si shwari, naomba uje unisaidie. Kwa nikamwambia basi Hajira, ngoja mimi nikirudi nitakuja kukuona, mradi tu nijue ni jinsi gani naweza kukusaidia. Hajira, salamu alaykum.
Uko msalama?
Vipi hali?
Yangu mbaya sana.
Pole.
Asante.
Pole sana. Najua situation unayopitia na najua hali ambayo unapitia sasa hivi. Pole sana. Naamini Mwenyezi Mungu atakusaidia. Usilie, kila jambo ambalo linakutokea sasa hivi ni mitihani tu ya dunia, sawa? Mimi naamini kila jambo kitapita, sawa?
Sawa.
Usilie. Ehe, hebu naomba mara mwisho nakumbuka nilikuja kukutembelea ukiwa hapa nyumbani, ukawa unaomba hela kwa ajili ya ufanye operation, uende ukafanye operation mguu mwingine. Ilikuwaje mpaka ukaenda hospitalini? Muda gani ambao umekaa hospitalini mpaka leo hii unatolewa? Nataka uniambie process zote ulizopitia hospitalini mpaka leo uko huku.
Nimeenda hospitali na kauli yangu mzima kabisa na afya yangu vizuri, nikapewa kitanda, nikawa naenda mwenyewe chooni, naenda mwenyewe chooni najisaidia, narudi najisaidia, kuja kupimwa damu ndogo ikawa sifuri. Sa ikawa na yale mabomu. Mabomu yanavyopigwa kitanda changu iki hapa. Kwa hiyo kule likirushwa tu mimi huku najisikia vibaya. Na ile hali ya damu ikawa vibaya. Nikaletewa chakula cha mchana nakumbuka, nikala hiyo siku. Nilivyokula tu, nilivyomaliza mabomu yanavyopigwa, mimi nikawa natapika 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 mpaka dakika ya mwisho nikazidiwa, nipo hoi sana. Jicho likawa likalegea, mkojo ukawa unanitoka bila kujijua. Wakanihamisha wodi ya wenzangu ya wote, wakaniweka chumba cha peke yangu.
Ndio.
Kuja kustuka napumulia gesi. Ndo basi toka siku hiyo maisha yangu akawa napumulia tu hiyo hiyo, napumua hiyo hiyo, natapika kila nachokula natapika, hakuna nachokula toka ni siku ya mabomu nilipokula wali, basi sijala tena, kila nachokula mimi natapika.
Na kupumulia gesi umepumulia kwa muda gani?
Nimepumulia kama siku 4.
Siku nikiwa nafuu kidogo wakinitoa, siku hali na chenji, wananiweka tena. Wakaja wakaniweka damu chupa 4. Wakasema labda damu haitoshi, wakaniongeza tena chupa 4. Basi mpaka leo hali yangu ipo hivi.
Pole sana. Kwa hospitalini wamekwambiaje kutokana na hali yako hii? Mbona kama hali yako si nzuri, lakini umetoka hospitalini umerudi nyumbani?
Kutokana hospitalini, saa nyingine sipati huduma mzuri. Pale natumia pesa ndo nahudumia vizuri. Akishakuona hali inabadilika ndo anakuwahi kwenye gesi. Kwa hiyo nikaona mimi nitakufa hospitali. Nikamwambia daktari naomba nirudi nyumbani. Akaniambia umelizia Hajira? Nikamwambia mimi nimelizia. Naomba nirudi nikafie nyumbani. Akaniambia sasa operation inakuwaje? Nikamwambia hapana, operation mimi basi nimeshachoka, maana toka nipo mdogo operation operation tu. Na operation takiwa nifanyiwe miguu miwili, 1,000,000 na laki ngapi sijui, kwa sababu hapo nitakiwa niwekewe chuma na huu niwekee chuma. Nikakataa, akaniambia upo tayari kusaini? Nikamwambia mimi nipo tayari. Akanipa faili yangu ni saini, nikasaini. Akaniambia basi tutaonana kliniki. Nikamwambia sawa. Akaja akaniletea bili langu ikawa 1,000,000.
Ina maana hapo ukaruhusiwa ukaenda nyumbani. Na bili umeilipaje pale?
Ili kwa kweli sijailipa. Toka tu kwa zamana.
Kwa dhamana. Na nani amekaa kama dhamana?
Kuna mama kakaa kama zamana, kaweka kitambulisho chake na vyeti vyake.
Na vyeti vyake.
Ndo kanitoa mimi, lakini anadaiwa. Asipolipa yeye ndo anakamatwa.
Pole na changamoto ambazo umepitia hospitalini. Na una muda gani tangia umetoka hospitalini mpaka kufika hapa?
Siku 4.
Masiku 4.
Siwezi kukaa. Siwezi chochote. Ndo maisha yangu. Maisha yangu basi. Mtu asipokula maisha yanakuwa basi, na mimi natamani kula ila siwezi, kila nikila natapika.
Pole sana Hajira. Pole, najua ni kwako ni mbaya sana, na hali ambayo unajisikia sasa hivi nadhani unajisikia vibaya sana. Pole sana, nadhani kila kitu kitakaa sawa. Na hapa nyumbani nani anakuhudumia?
Kama hivyo ndo anakuja. Mtu ananihudumia hapo, anakuja watu mama hapo ndo ananihudumia. Lakini sasa hivi maisha yangu sio kama mara kwanza, natoka mwenyewe naenda chooni, natoka mwenyewe naenda nje. Sipati haja kubwa wala nini.
Kwa maana sasa hivi huwezi kufanya kitu chochote kile.
Siwezi kabisa.
Na ukiendelea kula unatapika au unakula kama kawaida sasa hivi?
Natapika.
Na
siwezi kula kabisa, zaidi ya kunywa maji ya baridi tu.
Sasa Hajira, hospitalini walikwambia ni kitu gani kinachopelekea wewe kutapika? Ukila chochote unatapika?
Hajaniambia.
Na hawajakupa dawa yote labda kuzuia kutapika?
Wamenipa dawa zote, nimemaliza, bado natapika.
Sasa ina maana Hajira, wewe kuondoka hospitalini ni ile hali ya kusema umeshakata tamaa, si ndio?
Ndio,
Kwa nini umekata tamaa mapema hivi? Sababu gani ilichokupelekea ukakata tamaa mapema hivi?
Sababu hali nimeiona inazidi sana. Nikaamua nirudi nyumbani, nije nife tu nyumbani wanione.
Sasa Hajira, ukisema unakuja tu unakufa hapa nyumbani watu kuone, Lakini hospitalini si ndio kuna matibabu
Hakuna kabisa. Kama mara kwanza nilivyoenda hospitali narudi, afya yangu naionaje? Na
tofauti?
sasa hivi afya yangu sio mzuri kabisa, naona kabisa mimi nateketea.
Pole sana, pole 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 sana. Mimi sina la kusema, lakini cha muhimu sana naomba watu hao ambao wanakutazama sasa hivi kupitia DTV waweze kukusaidia, tujue ni jinsi gani ambao tunaweza kukusaidia. Jamani wana DTV, namba ya Hajira iko hapo chini, hebu mpigie simu kwa mtu yoyote ajue atafanya nini kuhusu Hajira. Kwa mimi hapa sielewi hata nifanye nini kuhusu Hajira. Kwa wewe ambaye uko hapa kupitia DTV unamtazama ndugu yetu Hajira kwa sasa hivi, unaweza kumpigia simu na kujua nini gani au kashauriana vipi na Hajira kutokana na hali yake hii, tunaweza tukumsaidia vipi. Au wewe mwingine unaweza kunicheki mimi kupitia WhatsApp, namba yangu iko pembeni imeandikwa DTV. Utanicheki, tutajadiliana tujue ni jinsi gani ambayo tunaweza kumsaidia Hajira. Hali ya Hajira mbaya sana kwa sasa hivi. Hajira sasa hivi namuona mtoto wako amelala hapo pembeni. Jinsi unavyoumwa ukimwangalia na mtoto wako, ni kipi haswa unawaza kuhusu mwanao?
Inaniuma sana, natamani kama na mimi niwe kama wenzangu. Kwa inaniuma, mwanangu anataka aende shule. Sasa hivi mwanangu ana miaka 3, lakini hakuna
Na mwanao hajaanza shule mpaka leo?
hajaanza,
Na ana miaka mingapi sasa hivi?
na miaka 3.
3. Na vipi kuhusu familia ya mume wako kule?
Naongea nao, lakini kuhusu mambo naniliu hakuna kabisa.
Hakuna chochote. Se, pole. Unawaambia nini watu wanaokutazama hapa kupitia DTV Haji?
Naomba wanisaidie, wanisaidie nipate vifaa vya watu wa kunisaidia kunisafisha, kuvaa gloves. Naomba sana watu wanisaidie.
Hali ya kidonda chako kipoje?
Hali ya kidonda changu ni kibaya sana, kinatakiwa kisafishwe kwa kila siku, kwa sababu mguu umepasuka, kuliko kuna uvimbe, pamepasuka, unatoa usaha, unatoa maji, nini, damu. Kwa hiyo inatakiwa kila siku nisafishwe. Hela naye duni, hamna hela. Nikikaa sana unatoa harufu, watu hawaji kuniona, wana ile harufu mimi mwenyewe pia inanikera, natakiwa niwe msafi.
Kwa maana hapa una muda gani hujasafisha kidonda?
Hapa tu nimenunua tu nilipo nini, kuna mtu alikuja kuniona akanunua pamba, alivyokuta jana hali ndo ilikuwa mbaya sana, sababu lilichafuka lote hili, akanunua pamba tu nikafunga hivi. Kwa hiyo nitakiwa mimi nisafishwe na nesi kabisa, yeye mwenyewe nesi anajua kusafisha kabisa kidonda na kufunga.
Mtazamaji wa DTV, nadhani mnaiona hali ya ndugu yetu Hajira hapo alipo sasa hivi, hali yake kama unaiona hiyo, yupo tu ndugu yetu hapo, hajiwezi kwa chochote sasa hivi. Hajira amekuwa ni mtu wa kufanywa kila kitu, sio kama ile zamani. Sasa tukaja hapa tukamwona Hajira anatoka anaenda anatembea, anaenda huku anaenda huku anaenda huku, lakini kwa sasa hivi unavyomuona Hajira hapo ni mtu amekaa tu, hana chochote anachokifanya maskini. Namuonea huruma sana kwa hali ambayo anapitia. Alikuwa hospitalini akasema, kaka, mimi siwezi kuendelea kukaa tena hospitalini kwa sababu hali yangu nazidi kuwa mbaya sana. Kama unamsikia hapo akasema, mimi bora nirudi nyumbani nikafie huko huko nyumbani, ili mradi watu waweze kuniona nikiwa nafia huko huko nyumbani kuliko niko huko hospitalini. Mimi sijui nini ambacho naweza nikamsapoti Hajira au nikamsaidia Hajira, lakini sina uwezo ule wa kutoa pesa cash. Ndugu zangu mnaonitazama hapa, mnadhani mna uwezo wa kumsaidia ndugu yetu Hajira?
Wanaombeni kwa pamoja tuungane kwa ajili tu ya kumsaidia ndugu yetu Hajira aweze kupata chochote kitu. Mwenye 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 aweze tu kumsaidia ndugu yetu huyu aweze kupata chochote kitu. Tulikupo naye tunamsaidia, lakini hali yake sasa hivi imezidi kuwa mbaya. Ukiangalia mazingira ambayo Hajira anaishi hapa, nadhani mnayaona nyinyi wenyewe, na nilikuja hapa ile siku ya kwanza niliwaonesheni kote. Yeye ni sasa, yani ni kama analala tu nje Hajira kwa sasa hivi kama unaona hapa, lakini hii nyumba kote huku yote imevunjika, na ukiangalia huku pengine kote kunaanza kuvunjika na kwenyewe. Kwa ina maana hali ya huku itakuwa mbaya zaidi, na mvua hizi ukiangalia mwezi huu ndo zinaanza, na hapa ameziba tuna mkeka ambao mkeka wenyewe ndo huu ambao umekatika kwa ajili ya jua. Kwa ina maana mvua yote itakayokuja hapa kubwa kunyesha, lazima ukuta utadondoka na mtu, na huu ukuta siku moja anaondoka hapa nyumbani uliacha kumdondokea yeye, alikuwa siku hiyo anaondoka na siku hiyo na ukuta nao ulidondoka. Kwa hiyo ni Mungu tu ndo aliyemuokoa, na yeye Hajira amerudi amelala humu humu ambapo hali ya hiki chumba mnakiona kilivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, nikisema mimi sielewi jinsi gani naweza kumsaidia Hajira, ujue kichwa changu kinawaza mambo mengi sana. Naanzia wapi kumsaidia Hajira? Kwa sababu mazingira anayolala Hajira ni si mazuri, si mazingira ya kuridhika, si mazingira ambayo atakiwa alale kabisa binadamu. Lakini nafanya nini? Ukiangalia hali yake ya afya kama unaona hivyo, Hajira amekonda, unamwona mwili wake wote umepungua, si ile Hajira ambayo tumemzoea. Ukiangalia kwenye mabega yake huku, unaangalia hiyo mishipa yote iko nje, mbavu zote zinaonekana kwenye mabega yake huku, unaona hali yake jinsi ilivyokuwa mbaya. Kwa hiyo ina maana Hajira kwa sasa hivi anapitia wakati mgumu sana. Ndugu zangu wana DTV, tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsapoti Hajira. Ukiwa na 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, tunaomba umsaidie ndugu yetu Hajira aweze kupata tu chochote kitu ambacho kinaweza kumsaidia yeye na afya yake, lakini pia tuangalie mazingira gani ambayo tunaweza tukamweka Hajira ya kuishi vizuri. Jana mimi kupitia DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.